أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي تحمد حمدا كثيرا ليس يحصى عددا. كلم موسى واصطفى محمدا وأنزل القرآن نورا وهدى على قلوب العارفين سرمدا. دعوت ربي أن يريني أحمدا في جنة الخلد مقيما أبدا مع النبيين كذا والشهداء. والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى محمدا وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخواني في الإيمان، بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى ونصلي ونسلم على حبيبنا المصطفى، أوصيكم ونفسي في عبادة الله كما قال سبحانه وتعالى في كلامه القديم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa ametuhimiza sana kufanya jambo hilo kwa wingi ndani ya siku kama ya leo, yaani tunatakiwa tulifanye ndani ya siku zote, lakini ndani ya siku kama ya leo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza sana tuwe tunaifanya ibada hiyo ya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala ambayo Haihitaji rukui, haihitaji sijda, haihitaji i'tidali, wala haina haja ya kukaa tashahudi. Swala ambayo haina hata haja ya kuelekea kibla, mahala popote ulipo, muda wowote utakaokuwa, basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amelihimiza sana jambo hilo. Lakini pia kwa kutilia mkazo, ndiyo ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe pamoja na malaika wake wanaitekeleza ibada hiyo. Katika ibada zote ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tuzifanye, lakini ibada hii ametuamrisha, lakini wakati huo yeye mwenyewe anaitekeleza ibada hiyo pale aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa hiyo hii tunaona ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kufanya ibada ya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waislamu, tunaendelea kuhusiana katika masala mazima ya kufanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ametufikisha leo hii ni miongoni mwa masiku ya mwisho mwisho, kama siyo masaa ya mwisho mwisho ya mwezi wa Shaabani. Mwezi wa Shaabani ndiyo upo mwisho, kama siyo siku basi ni saa. Tunakaribia kuuacha mwezi huu na tunaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao una baraka nyingi ndani yake, una kheri nyingi ndani yake, una rahma nyingi ndani yake kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia sisi kuwa ni miongoni mwa Waislamu, kwani Uislamu huwa dinul mahabba, dinul ikhwa, dinul tarahum, huwa maddatuna alyawm. Islam au Uislamu ndiyo dini ya watu wanatakiwa kupendana. Uislamu ndiyo dini ambayo watu wanatakiwa wawe ndugu kwa kupitia huu Uislamu. Uislamu ndiyo dini ambayo inahimiza sana watu kuhurumiana. Sasa ukiwa Muislamu, hii ni neema kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia. Ni neema kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia wewe, kwani kipindi hicho Uislamu ndio anakuja nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaletea kuanzia huko alipoanzia ambako tunapaita ni Saudi Arabia au Maka tulivyozoea. Waarabu walikuwa wakijua kwamba fulani kasilimu, basi inakuwa ni vita na upo uwezekano wa kuondoka duniani kwa sababu tu wewe umesilimu. Lakini leo hii unakuwa Muislamu, unaswali unavyotaka, hususan ndani ya nchi yetu ya Tanzania hakuna bughudha ya Waislamu. Sasa hii ni neema kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia. Kama tulivyoanza kusema, Uislamu ndiyo dini ya kupendana, dini ya udugu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika maneno yake, innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini wote ni ndugu. Muislamu huwezi ukaipata sifa ya kuwa muumini usipokuwa Muislamu. Ili uwe muumini, basi sharti uwe Muislamu. Sio kila Muislamu ni muumini, bali kila muumini ni Muislamu.
Hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, hakika nyinyi mliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala mkamwamini kweli, kwa sababu leo wapo Waislamu, yeye Muislamu kwa sababu ni Saidi, Muislamu kwa sababu Juma, Muislamu kwa sababu Amina, Muislamu kwa sababu Aisha, lakini yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuyatekeleze, yeye hana habari nayo, na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kuyafanya majambo hayo, yeye ndiyo yupo mstari wa mbele kuyatekeleza majambo hayo. Sasa huyu atabakia kuwa Muislamu kwa sababu ya jina lake, imani iliyokamilika hana, kwa sababu hayupo tayari kuyatekeleza yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha, hayupo tayari kuyaacha yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaita jina zuri wale ambao walioamini kwamba wajijue wao ni ndugu. Udugu huu kati ya Muislamu na Muislamu, kati ya muumini na muumini, ameuunganisha kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maneno yake, alafu pia akaja kuunganisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam pale ambapo walipohama kutoka zao Maka na kuelekea Madina, akasema udugu wa Uislamu una nguvu sana kuliko hata udugu wa nasabu. Muislamu mwenzako ni ndugu yako zaidi kuliko yule ndugu ambaye umezaliwa naye tumbo moja. Sasa hali na mambo yalivyo, popote panapo udugu lazima patakuwepo huruma, patakuwepo mapenzi na umoja pia utawepo popote panakuwepo udugu. Lakini leo hii mtihani uliokuwepo, Waislamu hatuoneani huruma, Waislamu hatupendani, Waislamu tunagombana huko liauhal asbab, kwa sababu za kipuuzi. Watu nje huko tuna maugomvi, usiseme nje, hizo nyumba zetu za ibada sasa hivi ndio imegeuka nyumba za vita, Waislamu waumini kwa maimamu kugombana, ile hali ya kuwa tunajua maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yale mahaba hakuna aliyoyaamrisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile huruma aliyoisema Allah Subhanahu wa Ta'ala haipo tena. Tunarudi kule kipindi ambacho Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafika kwa Waarabu, hajakabidhiwa ile kazi ya kuitekeleza. Historia inatuambia walikuwa Waarabu wanapigana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu za kipuuzi tu, kwa sababu zisizoeleweka. Yaani ukakaa chini ukazitafakari, unagundua kwamba walikuwa na upuuzi fulani ndani yao, wana ubaguzi fulani ndani yao. Sasa leo hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kashaondoka muda mrefu sana, yale aliyoyaelekeza na yameeleweka, lakini hatuyafuati. Tunarudi kule kule alipopakataa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hii ndio tumerudi. Waislamu hatupendani. Ulipokuja Uislamu, kwa vile vinavyofanyika ndani ya Waislamu au ndani ya Uislamu pamoja na Waislamu wenyewe, ilikuwa ni moja ya kivutio cha wasiokuwa Waislamu kuingia ndani ya Uislamu. Yaani kabla haujamfata mtu kumwambia bwana, kuna Mungu, kuna mtume amesema hivi, amesema hivi, ule mwenendo wako tu akiuona wa Kiislamu, tayari asiyokuwa Muislamu anavutika kuingia ndani ya dini ya Kiislamu. Anajua kabisa huyu anachokifuata ni cha ukweli, anayoyatekeleza ni ya ukweli. Lakini leo hii tuangalie Waislamu wenyewe, kweli ni sababu ya sisi, yani sisi Waislamu ni sababu ya wasiokuwa Waislamu kuja ndani ya Uislamu? Ndiyo tupo hivyo?
Ndio lile pambo la Uislamu lililoelekezwa kabisa tunalo. Uislamu, huruma imeondoka. Kuna msemo unasema, naishu fi mujtami'in law alimu annaka tahlumu hilman jamila la aiqadhuka minan naum. Tunaishi katika jamii ambayo lau kwamba wangejua wewe pale umelala pale unaota ndoto nzuri, basi wangekuamsha, kutokana na roho zao mbaya, yani roho zilivyotuia mbaya. Sio wakuone una neema fulani Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia, achana na neema. Kama wangekuwa wanajua pale ulipolala pale ile ndoto unayoiota ni nzuri, basi roho zingewauma na wakakuamsha, ili mradi tu usiendelee na ile ndoto. Ndio tumefikia kipindi hicho, yani roho mbaya na kuto kuhurumiana zimekuwa za juu. Waislamu, tunapoelekea ni pagumu sana, kwa sababu tumejivesha vazi la Uislamu alafu hatutaki yani tulionyeshe linavyotakiwa. Ndio kama nilivyotangulia kusema, tuna Uislamu tu wa majina. Leo tayari mwezi wa Ramadhani umekaribia. Watu wengi huwa kawaida yetu ukiingia huu mwezi wa Ramadhani, basi ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwepo. Katika miezi mingine iliyobakia Allah Subhanahu wa Ta'ala hayupo na wala hana haki ya kuabudiwa isipokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani tu. Tayari kuna watu washanunua mpaka kanzu, wanasema leo Ijumaa, leo mazali kesho tutafunga, basi mimi naanza kuingia msikitini. Wewe Muislamu, ni nani au kitabu gani kilichokuelekeza kwamba unatakiwa uswali mwezi wa Ramadhani tu? Maelekezo hayo umeyapata wapi? Ile hali ya kuwa Uislamu unatuelekeza tuswali swala tano ambazo zinapatikana kila siku, asubuhi, mchana, jioni, kama dozi tu, lazima swala ipatikane, tena ni lazima. Lakini wewe unapanga utaratibu wako, unasema mimi nitaswali Ramadhani tu basi, ikiisha Ramadhani wewe na msikiti basi. Mimi nina uhakika hiki ni kitabu kingine, sio Qur'ani, na pia ni mtume mwingine, sio mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunayemjua sisi. Kama wewe utaratibu wako wa kuswali Ramadhani tu, basi wewe una kitabu chako ambacho si Qur'ani, pia una mtume wako ambaye si Muhammad, na ndiyo maana unajiwekea njia yako unayoitaka wewe. Kuna watu wao kuswali kwao Ijumaa mpaka Ijumaa. Kuna watu wao kuswali kwao Idi mpaka Idi. Tena alivyokuwa hana ufahamu mzuri, basi siku hiyo anajipamba vizuri familia yake na kuiamrisha kwenda kuswali Idi tu, ile hali ya kuwa hata ukiacha miaka yote haujaswali Idi hautoandikiwa dhambi kisa ulikuwa hauswali Idi. Ila Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia unapoacha fardhi moja tu, jina lako linaandikwa juu ya mlango wa moto. Fardhi moja tu. Sasa jiulize wewe, toka ulivyoanza kuswali mpaka toka ulivyoanza kukua bale na kufunguliwa daftari lako mpaka leo, fardhi ngapi umeziacha? Maana yake jina lako lipo mara ngapi pale juu ya mlango wa moto? Ni kama saini ya wafanyakazi wa ofisini wale, kila siku akiingia wanasaini, ndio jina lako lilivyokuwa juu pale. Waislamu, tukae katika njia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza, tupite katika mapito ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza, tusijitungie sheria zetu, kwani tunapoelekea ni pagumu sana. Hatupafahamu, tunapafahamu kwa maelekezo tu yaliyopo ndani ya vitabu.
Lakini uhakika wake uliokuwepo ni mgumu. Waislamu tujitahidi kulivaa kweli vazi la Uislamu. Allahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'in billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Usikum wa nafsi maratan thaniya fi ibadati llah. Waislamu, tunaendelea kukumbushana kwamba dini ya Uislamu, dini ambayo inatuamrisha sisi kupendana na inatutaka tuwe tunapendana, inatutaka tuwe tunaoneana huruma, inatutaka tuwe tunasameheana, kwa sababu hata Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye anatusamehe, tena anatusamehe sana, lakini pia anatuhurumia sana. Leo hii Muislamu unapumua, unatembea, unalala, ile hali ya kuwa hautoi hata shilingi 50 kwa siku. Hii ni huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii mwanadamu unafanya madhambi mangapi kwa siku? Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala bado amekuachia tu, amekupa muda. Sio kakuacha ndio amekupotezea, sio kawaida ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kupotezea. Allah Subhanahu wa Ta'ala kawaida yake kukupa muda. Anajua kwamba wewe ni binadamu, ipo siku utamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Muislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa fursa hii ya mwezi mzima. Anajua ndani yake kuna watu waliogombana, kuna watu waliosemana, kuna watu wana matatizo mbalimbali katika familia zao, katika vijiwe vyao, katika kazi zao. Lazima kutakuwepo mtafaruku. Waislamu tunatakiwa tutumie fursa hii. Itakuwa sio vizuri leo unaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuanza kufunga ile hali ya kuwa kuna jirani yako umegombana naye. Waislamu, jirani sio mtu wa kawaida kama unavyomfikiria. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa vile ambavyo alivyokuwa anahusiwa kuhusiana na jirani, ilifikia kipindi alizani kwamba atamrithi, yani kutakuwepo na urithi fulani kwa jirani. Na hivi leo ni kawaida mtu na jirani yake kutokuongea ni kawaida na wala hajali. Tumia fursa hii. Umegombana na jirani yako, kamuombe msamaha. Kuomba msamaha sio udhalili, ni utukufu. Na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaitoa fursa hii ya kuomba msamaha. Eti leo kwenda kumwambia fulani, bwana, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, ukawa umepungua katika mahala fulani. Hapana, bali utaonekana ni mtu mwenye ufahamu wako katika jamii. Umegombana na rafiki yako kazini, kwa sababu ndiyo maumbile ya binadamu. Huwezi ukasema usigombane, yani Kuna muda vitatokea tu kukwazana, ni kawaida, ila kinachotakiwa baada ya kukwazana ni kuombana msamaha. Waswahili wanasema hata vikombe ndani ya kabati huwa vinagusana wenyewe tu. Sasa kupishana kauli katika jamii ni jambo la kawaida, ila baada yake unatakiwa ufuatiwe msamaha. Tumia fursa hii kabla haujaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, haujaanza kufunga, ondoa kinyongo kati yako na rafiki yako, kati yako na jirani yako. Lakini pia wewe unayejua fulani na fulani wamegombana, tumia nafasi hii. Kuna muda kutumia uongo kwa ajili ya kutengeneza jambo inakuwa ni aula zaidi. Unajua fulani na fulani hawaongei, unamfuata fulani, Bwana Juma, Bwana Huseni amesema anaumia sana kutokana na lile jambo lililotokea siku ile, anatamani mkikutana muombane msamaha. Unaenda kwa Bwana Huseni unamwambia Bwana Huseni, Juma anasema hana hata shida na wewe, mkikutana mkayaongea yakaisha, litakuwa jambo jepesi kabisa. Umetumia uongo, lakini umetumia katika kutengeneza jambo kubwa. Lakini leo hii nafasi hii hatuitumii vizuri, ndio tunatumia kugombanisha watu, kugombanishana. Fitna kati yetu zimejaa. Waislamu, haya ni maisha tu, maisha ambayo ni muda mfupi sana tunaachana nayo. Uwe nacho usiwe nacho, utaondoka tu katika ulimwengu huu. Kama nilivyosema, tunapokwenda hatupafahamu, ila tumeshaelekezwa, pita njia hii, pita njia hii, ili ukifika huko ukasalimike. Tuzitumie vizuri hizi nafasi tulizopatiwa. Tuache fitina zetu huko mitaani, tuache kugombanisha watu makazini kwao, tuache kugombanisha ndoa za watu. Haya si maelekezo ya Uislamu. Na kama kweli tungeamua kuufuata Uislamu vile ambavyo unavyotaka, wallahi maisha yasingekuwa kama hivi yalivyokuwa leo. Kila baada ya siku hali ndio inakuwa inazidi kuwa mbaya kiuchumi na kivingine vyote, hali inazidi kuwa mbaya kwa sababu tupo nje kabisa na maelekezo ya Bwana Mtume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tupo nje kabisa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uchache tu anatuambia mtu ambaye hatekelezi ibada ya swala akiangalia ndani ya nyumba ya mtu, yule mtu anasababisha ile nyumba iwe na nuksi. Leo hii nyumbani kwako wewe tu ndo anaenda msikitini. Historia si ipo kwamba kuna mtu asiyeswali aliangalia kijiji fulani, maendeleo yote yakaisha kwa sababu tu haswali. Sasa leo hii kama hali yako ngumu, jiangalie, unaswali? Familia ukiona wewe unaswali, familia yako inaswali? Kwa hiyo kiufupi, tumeachana na mwenendo wa Uislamu, na ndio maana matatizo yote yanatokea haya. Kikubwa, ili turudi katika mstari wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, turudi katika mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, njia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anairidhia ni kutoka huko tulipokuwa, hususa katika mwezi huu ambao tunaambiwa shetani zile nguvu zake zimezuiwa. Maana yake ukijikuta unafanya maovu ni nafsi yako tu umeshindwa kupambana nayo. Lakini pia hata hiyo miezi mingine unamsingizia shetani. Kumbuka huyo shetani siku hiyo atakukataa, kwa sababu kipindi unachukua mtoto wa mtu kwenda naye, vijana wanasema geto kwako, shetani hakuwepo, hujamuona. Sawa, wewe utasema shetani tu alinipitia. Yeye atakuuliza uliniona muda ule? Wewe utajibu nini? Uliniona kipindi unafanya hilo jambo lako?
Mimi nilikuwa wapi? Sasa tutumie huu muda ambao ni mchache. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ayyaman ma'dudat, ni muda mchache tu kuyatekeleza, kuyatengeneza mambo yetu, ili hata ukiisha tuhakikishe mambo yetu yanakuwa katika hali nzuri. Lakini tukiupuuzia utaondoka na sisi tutabakia kama tulivyo, na ni hasara iliyoje. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yakampitia masiku 30 yale ya Ramadhani, alafu bado akaendelea katika uchafu wake aliokuwepo mwanzoni kabla ya Ramadhani, ni hasara kubwa. Kwa hiyo Waislamu tujitahidi sana kurudi katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن أصحابه السادة الخلفاء، وخصوصا منهم الأربعة الخلفاء، أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعمر بن الخطاب، وعثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وعن الستة الباقين من المبشرين في الجنة، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات، برحمتك يا قاضي الحاجات، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من الفائزين، اللهم اجعلنا من الفائزين، اللهم اجعلنا من المتقين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا